Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli. Napenda kucheza 7 Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
Promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Nako klabuni hapo. Sasa taarifa zinazoeleza kwamba baada ya Azam FC kumalizana na Aishi Manula mwenye umri wa miaka 29, Azam itaachana na golikipa Mohamed Mustafa ambaye mkataba wake unamalizika mwaka 2026. Mkataba wake wa msimu mmoja uliosalia utavunjwa. Aishi Manula anarejea Azam FC mpaka 2027. Tuanzie kwanza hapo, kurejea kwa Aishi Manula kwake ni mafanikio, kwamba ni hatua nyingine bora kwake kulingana na umri na kwa kiwango ambacho ameitumikia soka letu, na Azam FC kwao ni faida kumrudisha Aishi Manula kwao na kiwango chake na kasi ya Azam na uwekezaji wao wanakotaka kwenda. Ni nani atawini, ni nani atapoteza, ama wote watakuwa wamewin? Juma.
Kwanza ni mafanikio kwa sababu Aishi Manula baada ya kuondoka Azam FC miaka 9 ambayo imepita, si ndio? Anaenda kurejea akiwa kama mshindi. Ameshinda mataji ya ligi, ameshinda mataji ya ngao ya jamii, ameshinda mataji ya kombe la FA, lakini pia ana medali nyingi sana shingoni mwa Aishi Manula. Lakini anaenda kuongeza experience ndani ya kikosi cha Azam FC kwa sababu tumeona hiyo impact baada ya Azam kuweza kumsajili mchezaji kama Faisal Salum. Ameenda kwenda kuianikiza ile njaa ya mafanikio kwa baadhi ya wachezaji kwamba bwana, hii ni Azam FC, si ndio? Kwa hii misimu labda ni zaidi ya misimu 11. Baada ya hapo tena Azam hawajawahi kufanikiwa tena kuweza kuchukua ubingwa wa ligi, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuirejesha, tunatakiwa kuweza kufufua imani mpya kuhakikisha kwamba timu inaenda kwenda kufanyaje, kuanza kuwa washindani kwenye upande wa mataji. Tusiishie tu kuwa wasindikizaji kwenye upande wa ligi, lakini tunatakiwa tuanze kushindana kuweza kufanyaje, kuweza kuchukua mataji. Kwa mchezaji mmoja mmoja ilionekana kwa msimu uliopita mpaka kwa msimu huu, kwa sababu ukiangalia nadhani top performance msimu uliopita kwa upande wa Azam alikuwa ni Faisal Salum, alikuwa na assist nyingi akiwa nyuma ya Kipre Junior akiwa ambaye alimaliza msimu akiwa na assist 9, lakini pia yeye ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa na magoli mengi zaidi ndani ya kikosi cha Azam. Kwa maana ya kwamba kama unapata wachezaji watatu kama kina Faisal Salum, ina maana leo hii tungekuwa tunazungumza jambo jingine msimu uliopita. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao anaenda kuongeza kitu ndani ya upande wa kikosi, kwa sababu naamini Aishi ni mshindani na alikuwa kwenye timu ambayo ya ushindani zaidi. Wakati tunazungumza Simba ushiriki wao wa kimataifa, nadhani miongoni mwa wachezaji ambao waliochora hii ramani basi alikuwa ni Aishi Salum Manula. Ukiacha tu na msimu uliopita baada ya kuwa na performance mbaya kwenye mechi ya dabi, lakini mimi bado na mtemu mmoja kati ya magolikipa ambao bora zaidi, na akipewa hii nafasi ndani ya kikosi cha Azam. Na kwa nini Azam wanaenda kusitisha mkataba wa nani? Wa Mohamed Mustafa? Kwa maana kwamba hawataki tena kumpa pressure kubwa sana Aishi Manula kwamba aende pale akutane labda na ushindani hapa na pale. Lakini kingine, Mustafa alikuwa na msimu bora sana uliokuwa umepita baada ya kumuongeza mkataba, kwa sababu tukumbuke walimchukua kwa mkopo baada ya kuwa anacheza kwenye ligi ya Sudani ambayo ilikuwa pia ina machafuko. Kwa hiyo walivyoona performance bora kaionyesha miezi 6, wakashawishika kwamba huyu tunaweza tukaondoka naye sasa baada ya Ali Ahmada kuwa tumeingia chaka, si ndio? Lakini kwa msimu huu Mustafa amekuwa na makosa mengi sana ambayo amekuwa anajirudia rudia. Kuna aina ya mechi ambazo Azam wanafungwa wanasema kwamba haya ni makosa ya timu, lakini kuna siku Azam wanafungwa unaona kabisa kwamba hizi zilikuwa ni mistake za nani? Za Mustafa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hivi golini yupo Foba, kwa maana kwamba anaonekana anakuja vizuri. Kama ukimwekea Aishi Salum Manula, kuna namna ambavyo unaweza ukamnyanyua Foba kutoka kwenye hatua ya kwanza kumleta mpaka kwenye upande wa hatua ya pili mpaka hatua ya 10. Naamini kama Azam watakifanya hichi kitu watakuwa wameongeza experience kubwa katika upande wa kikosi chao. Na Aishi mara nyingi huwa pia anaenda pale Chamazi. Kwa maana pengine inawezekana akawa anatoa ushauri ama kuwasii pia vijana pale. Naamini moja kati ya wachezaji ambao Kwa upande wa Azam hawajapoteza, na ni zao lao la pale pale, kwa sababu ameanza kwenye baadhi ya michuano ambayo ilikuwa inadhaminiwa na kampuni ya vinywaji. Baada ya hapo akaingia Azam, Azam kaonekana akafanya vizuri, akaenda Simba. Kwa hiyo hawajapoteza kumrejesha Aishi Salum Manula.
Naam. Kabla Ray hujachangia hapo, niongezee pia na taarifa hii ili ujumuishe zote kwa pamoja. Pia Azam FC wamekomaa na kumbakisha Gabriel Sillah, ambapo huyu ni Hashim Ibwe amezungumza, anasema tunaendelea kupambana kumbakisha Sillah kwa sababu ni mchezaji mzuri, amekuwa na athari chanya kwenye timu yetu. Viongozi wa timu wanafanya kila jitihada kuhakikisha Sillah anakuwa sehemu ya timu yetu msimu ujao, amesema Ibwe. Alikiri kwamba ni kweli zipo timu kadhaa nje ya Tanzania ikiwemo APR ya Rwanda ilionyesha nia ya kutaka huduma ya nyota huyo raia wa Gambia. Miongoni mwa timu zinazotajwa kuwania saini ya winga huyo aliyeonesha kiwango bora tangu ajiunge na timu hiyo ni pamoja na Yanga na Simba, vilabu vya hapa Kariakoo. Ray, mchango wako kwenye hiyo ya Azam ya Manula na pamoja na kuweka bidii za kumbakisha Sillah.
Nafikiri kitu ambacho tumekuwa tukiidai klabu ya Azam mara nyingi imekuwa ni mentality pale ambapo inakutana na mechi.
Naam.
Hatujawahi kuwadai quality players.
Naam.
Wana a lot of quality players ambao wako ndani ya kikosi cha Azam. Hatujawahi kuwadai facilities. Wana facilities bora kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania. Hatujaisikia marupurupu sijui yanadaiwa. Yaani ni timu ambayo inaendeshwa very professionally. Kitu ambacho tumekuwa tukidai ni mentality ya wachezaji pale ambapo wanakuwa wanashiriki kwenye michuano yoyote ile, na unapozungumzia strong mentality basi Aishi Manula ni amongst wachezaji wenye strong mentality kwa sababu amewin a lot akiwa na klabu ya Simba, lakini pia ana a lot of experience na exposure. Na Azam walikuwa wanajaribu kufanya hivyo baada ya kuona kwamba okay, tunahitaji mentality fulani, na ndio maana unaona hata walienda kwa Faisal, mtu ambaye ashai kuwin trophies, wakawa wanajaribu kuwa wale wachezaji ambao tayari wana experience na exposure ya kuwin trophies, na Aishi kafanya hivyo. Lakini pia strong mentality yake inakuja wapi? Ni ile sakata ambayo imekuwa likimpita ndani ya klabu ya Simba. Sikumbuki kama nimewahi kumuona Manula akiongelea Simba kwa ubaya ama kuzungumza kitu chochote ambacho kinaendelea na hili sakata, bali ameamua kukaa kimya na kuacha muda uongee. Na angekuwa ni mchezaji mwingine tayari Manula angekuwa ameiattack sana klabu ya Simba, lakini kwa ule ukomavu wake wa kiakili, lakini pia heshima alionayo kwa klabu ya Simba pamoja na career yake, ameamua kufunga mdomo wake na kuacha muda uongee zaidi. Kwa hiyo nafikiri kama anampata mtu ambaye ana mentality nzuri kama Aishi Salum Manula, lakini pia ana experience na exposure ya kutosha, mentality yake ile pia ya kuwin uwanjani, kwa sababu amezoea kuwin, ametoka kwenye timu ambayo usipo win unadaiwa. Kwa hiyo nafikiri kama ataibeba na kuipeleka ndani ya klabu ya Azam, Azam atakuwa amepata kitu sahihi sana, lakini wanampata pia akiwa ameenda kupata vitu vingi zaidi. Lakini pia ukija kwa Gibril Sillah, amongst shining lights ndani ya klabu ya Azam, yani katika ile miale ambayo inang'aa ndani ya klabu ya Azam, basi Gibril Sillah ni mwale huo. The top scorer wa klabu ya Azam mpaka sasa akiwa na 9 goals. Ana assist 2 kama sikosei, kama sio 3 kwenye ligi. Na maana tayari huyo mtu ana mchango mkubwa kwenye timu ya Azam. Inawezekana ukichukua hizi namba ukizipeleka Simba utaziona ni za kawaida, lakini kwa Azam zile ni namba kubwa sana, na ndio maana unaweza kuona Azam anajaribu kumbakisha. Na kumekuwa na lot of rumors kwamba kuna timu kutoka Tanzania, kuna timu kutoka nje ya Tanzania zinahitaji huduma yake, na kama Azam kweli wanataka kubuild project yao kwenda mbele, na wanahitaji kuwa retain wale top performers wa timu, kwa sababu this season around tumetoka kutajiwa hapo kwamba inawezekana Feisal Salum Abdallah akaondoka, ambaye ni top top performer ndani ya klabu ya Azam, assist 13 akiwa na magoli 4. Sasa ukimruhusu tena Gibril Sillah aondoke, na maana project yako inabidi uianze upya tena. Kwa hiyo sasa nataka kujua Azam serious wao uko vipi kuhusiana na hizi project. Kama wataruhusu top performer wote wawili waweze kuondoka, which Simba ashai kufanya, nakumbuka Miquissone pamoja na Chama, na ali regret na hadi wakaomba wakajaribu kuwarudisha, lakini performance yao haikuwa katika ile level ambayo walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo nafikiri Azam kama kweli wanahitaji kuwa bora zaidi, kwanza inatakiwa wahakikishe wamempata kocha ambaye inasemekana wanahitaji huduma yake, kwa sababu inasemekana kwamba Tausi inawezekana asiwepo Azam msimu ujao. Wahakikishe kocha anayekuja Anajua kwamba mimi namtaka Sillah au simtaki. Kama mtaki well and good, wamwache aende. Lakini kama kocha amekuja kichwani kwake tayari naye na ameshasema kwamba anamhitaji Sillah, basi wafanye kile linalowezekana kumbakisha ndani ya Azam.
Naam. Sasa tupitie na gazeti pia hapa mwana.